Watendeni kwa haki sawa na viapo vyenu. Na kama kuna watu wanalindwa sana na Mwenyezi Mungu ni hawa wajane, maskini, yatima. Hawa watu wanalindwa sana na Mungu. Tusitake advantage ya unyonge wao kupora haki zao kwa kutumia kalamu zetu. Anayewaonea hao Mungu atamwadhibu. Mungu atamwadhibu. Lakini na sisi tuna utaratibu wa kuwajibishana. Niwaombeni sana. Tumekuwa na utaratibu hapa kwamba wanaokiuka maadili ya utumishi wetu tunachukulia zile disciplinary measures kwa utaratibu tunaoweka. Kama ukiukwaji wa maadili yetu pia ni kosa la jinai, mimi ningependa huyu mtu tumpeleke mahakamani kwanza, na yeye ajifunze, badala ya kumsimamisha tu halafu na kusema sijui tuchukue mkakati mchakato huu mwingine wa disciplinary measures, nao unachukua muda mrefu. Kwa kukiwa na ushahidi wa kutosha, vyombo vya dola vinavyohusika na kuenforce law and order, liwe ni jeshi la polisi, iwe ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, watachukua hatua ipasavyo. Hakutakuwa na cha kusema kwamba huyu ni hakimu au ni nani. Na ninasema hayo wakati pia nikizingatia kwamba Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia sehemu fulani. Alisema hivi alipokuwa anahutubia mkutano wa majaji mwaka 1981 mjini Arusha. Akasema hivi: zipo kazi zinazoweza kufanywa na watu tunaoatilia mashaka, lakini uhakimu na ujaji sio mojawapo ya kazi hizo. Jaji au hakimu akitiliwa mashaka, hata kama ushahidi hautoshi, ni lazima aanze kuchunguzwa mara moja. Na hiki ndicho tumekuwa tukikifanya na tutaendelea kukifanya. Kitakachobadilika sana hapa, tutakuwa tunawapeleka mahakamani, kwa sababu anayechunguza sio sisi, watachunguza hivyo vyombo vya dola vinavyohusika na uchunguzaji. Kwa hiyo mbali ya kiapo hiki, napenda tu kuwakumbusha kwa ufupi kanuni zitakazotuongoza katika utumishi wetu, na hizi zinapatikana katika ibara 107 capital A na 107 capital B, lakini na pia ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara 107 capital A inasema hivi: mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Masuala ya haki, mamlaka yenye kauli ya mwisho ni mahakama. Ni kana kama tunachukua nafasi ya Mungu hapa duniani, hapa kwa Tanzania. Ndio maana nasisitiza hayo mlio hapa mwende myaishi. Mtakuwa na kauli ya mwisho, haijalishi kwamba wewe ni hakimu wa mahakama ya mwanzo, ambayo ni mahakama ya ngazi ya chini kabisa katika mfumo wa mahakama za Tanzania, bado utakuwa na hiyo makauli ya mwisho. Kama mtu hajaridhika na uamuzi wako, atakata rufaa mahakama ya wilaya, itaenda mahakama kuu, itaenda mahakama ya rufani ambayo kwa sasa ndio ya mwisho, kabla ya kuwepo kwa hiyo mahakama kuu nyingine inaitwa Supreme Court. Vyovyote vile, wewe ni mahakama ya mwanzo, ni mahakama ya wilaya, ni mahakama ya hakimu mkazi, ni mahakama kuu au ni mahakama ya rufani, vyote kwa pamoja vinaitwa mahakama ya Tanzania. Ndio tuna kauli ya mwisho kwenye masuala ya haki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.